Wapenzi wa Bongo Original East, Waswahili wanasema sikio la kufa halisikii dawa. Hii bwana inatokea kwa dada yetu mpendwa Esma Platnumz, Esma Dangote ama almaarufu kama Esma Khan. Juzi kati bwana, kabla ya kufunga ndoa, sisi wa Mbeya especially Original East ilikuja na breaking news na ikasema kwamba Esma Platnumz anavalishwa pete na mume mwenye wanawake wawili wa ndoa. Of course walikaa kimya kwanza baada ya kuvalishwa pete, na ilipofika hatua ya ndoa, Esma aliweza kukubali kwamba ni kweli anaolewa na anaamini kwamba ndoa ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu na dini inaruhusu. Sisi tulijaribu kuongea sana na tulipost post nyingi sana na tukaandika Instagram kwamba huyu mwanaume Esma kaingia choo cha kiume. Lakini kwa sababu Esma yeye mawazo yake ilikuwa ni kuishi maisha fulani, labda like aache kulipiwa kodi na kaka yake, aishi kwenye ghorofa kama Queen Darleen na mambo mengine mengine. Hatuwezi jua pia na alikuwa na pressure gani, kwa sababu watu wengi walikuwa wanasema bidada alivyo mzuri hivyo amekosa hata mwanaume wa maana, anaenda kuolewa na Petit. Nadhani hiyo pia nayo ilikuwa ni pressure kwa aitaka kutu prove sisi wrong, na akataka kuolewa na mwanaume mwenye pesa zake ili aishi maisha ya kimadamu. Lakini bwana, wanasema kama sio bahati yako sio bahati yako, na alichokupangia Mwenyezi Mungu ndicho inabidi uende nacho. Na sometime unaweza ukaiforce hiyo bahati, lakini basi iforce kwa kujitumia mwenyewe, nikimaanisha kwamba angetumia jina la brother yake kupata maadili mbalimbali, angetumia jina la brother yake kutengeneza pesa ili aishi kimadam yeye kama yeye, bila kutegemea wanaume wapigaji ama wanaume wauza madili. Huyu kaka tulisema tangu mwanzo kwamba ameenda kwa Esma Platnumz ili apate jina na ili biashara zake zimwendee, na of course hivyo ndivyo alivyomwambia huyu mke wake wa kwanza kwamba pale nimeoa ili biashara zangu, night club yangu, maduka yangu yaende sawa kabisa. Basi bwana, kipindi Esma Platnumz, kwanza Esma Platnumz amekuwa mgonjwa zaidi kama ya wiki 3 zilizopita, na wengi tulisema kwamba Esma ni mjamzito na alikuja akakataa kwamba yeye sio mjamzito. Sasa hatuwezi jua kama kweli alikuwa mjamzito akatoa ama aliamua tu kukana kama kawaida yake, na si hatuwezi kuhakiki kwamba ni kweli ama si kweli, but tunachojua sosi zetu za ndani zilisema kwamba Esma Platnumz ni mjamzito. Leo hii Esma Platnumz ameweza kuposti Insta story yake akionyesha kwamba amelazwa, na tunajua kwamba Esma of course amekuwa akiumwa zaidi ya wiki tangu Zari ameshuka Tanzania. Esma alikuwa ni mgonjwa, na tumeona kwenye hii video unaona kwamba Esma Platnumz anaongezewa damu. Kwa hiyo it's something serious, huwezi kuongezewa damu kama ni issue ndogo ndogo. Tunamwombea Esma apone. Lakini kilichotusikitisha zaidi ni kwamba kipindi Esma Platnumz akiwa hospitali anaongezewa damu drip kama zote, mume wake ameonekana akila bata bila kujali, yani ndio anacheza mziki kama vile amefunguliwa leo. Yani in short, mume wa Esma Platnumz ana act kama kijana ambaye ameingia mjini sasa hivi. Kuna siku moja mume wa Esma Platnumz alifanya interview na akasema kwamba yeye asingefika hapo bila Esma. Of course pale ni kujipendekeza tu kwa sababu hataki beef na Diamond, hivyo alikuwa anajaribu kuongea vizuri ili familia nzima isimuingilie, lakini in reality ni kwamba mume wa Esma Platnumz alianza maisha ya kaduka kamoja akiwa na mkewe wa kwanza, na baada ya maisha kumwendea vizuri kidogo akamuolea mke wa pili, lakini kwa sababu mwanamke alikuwa anaishi South Africa na huyu mwingine alikuwa anaishi Tanzania, mke wa pili akaona hamna shida yoyote. Hivyo basi alivyokuja kuoa mke wa tatu kukawa kuna mizozo mizozo kidogo, na tunajua kwamba Msizwa ni malaya sana, lakini pia tuitegemea kwamba kwa kuwa ameoa mke wa tatu, wanawake watatu jamani, kweli ni wengi, kwa sababu kama akichoka ya Esma ataenda kwa mke namba mbili na pia anapokuwa South Africa anakuwa na mke namba moja. Lakini cha ajabu ni kwamba Msizwa hajaridhika na wanawake watatu na ametumia dini tu kufanya ufuska, yeye huku anaendelea kufanya umalaya kama kawaida.
Kitu kingine ambacho kimetusikitisha sana kwa Msizwa, sio tu matukio aliyomfanyia Esma, bali ni matukio anayofanyia watoto. Msizwa na watoto wadogo sana, na tulitegemea kumuona ametulia, lakini kwa kitendo alichokifanya hivyo, si tu kwamba amewaumiza watoto wake wa kuwazaa, bali amewaumiza hata Taraji, kwa sababu Taraji alishuhudia ndoa ya mamake na akafurahi kwamba mama yetu bwana amefunga ndoa na amepata mume, and then kuja kuona kitu kama hichi, of course inamuaffect psychologically na anajikuta ni mtoto mdogo, ila wote na Tahia wanatokea kutoa trust wanaume. Watu hawajui tu, lakini ubongo wa mtoto huanza kujengwa kuanzia akiwa na miaka 2 mpaka akiwa na miaka 11. Memory zao huwa hazifutiki. Kwa hivyo tunavyoongea hivi sasa, Taraji hiyo kitu ipo kichwani, ni mtoto mwenye akili na itakaa kwake sana tu mpaka baadaye ndio inaweza ikamuondokea. Kwa hiyo wadada, tunapokuwa tuna watoto na tunapoamua kufunga ndoa, tuwafikirie watoto kwanza kabla hatujajifikiria sisi, kwa sababu mama, unapokuwa unafunga ndoa leo na Petit Man, kesho unafunga ndoa na mwanaume mwingine, harusi kubwa sana tu ya kuvuruga mji, lakini mwisho wa siku mambo yanakuwa sio mambo. Kinachomharibikia pale huwa ni mtoto. Tunajua kabisa kwamba hata Esma mwenyewe anaona aibu na anajisikia vibaya. Msizanie kwamba alivyopotea mtandaoni ni kwa sababu tu ya ugonjwa, bali na yeye alijisikia vibaya kwa sababu alifunga ndoa ya kukata watu wote midomo, na ni kama alikuwa anafunga ndoa ya kushindana na Queen Darleen, lakini sadly ni kwamba Queen Darleen na mume wake they are just doing well. Mume wa Queen Darleen alioa kwa sababu alikuwa anahitaji mtoto, ila mume wa Esma yeye alioa kwa sababu alitaka fame. Pole sana Esma, na tunakuombea in reality kabisa, yani genuinely tunakuombea upate mwanaume ambaye atakizi matakwa yako, na nikimaanisha mwanaume simaanishi Petit, kwa sababu bado mtaendelea na kusumbuana, mtaendelea kusumbuana hata kama mkisema mlee watoto. Kumbuka familia ya Petit nayo ni shida. Kwa hiyo kama kweli unahitaji amani ya moyo, tafuta pesa zako, kuwa na mamansheni yako na uone wanaume watakavyojigonga hata wafanye nini. Mfano mzuri, angalia mama yako mumewe, hata kama akijikwaa mwanaume atabeba kichwani, kwa sababu anajua mama ndo the don, mama ndo ana provide. Mwanaume ukiwa na pesa, hata chini atakunyonya vizuri sana, mavuzi atakunyoa na kila kitu atakufanyia. Mpaka wakati mwingine, sisi ndio Original East Media. Please hit that notification bell, subscribe button, share our videos all over Instagram, WhatsApp, magrupu yenu yote, na mwambie kwamba supporteni hii channel kwa sababu ni channel inaongea ukweli bila kuumauma maneno. Bye bye na sign out.